Tupo mbali na nyumbani kujitafutia maisha mazuri.
Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza
Tunapambana na kazi kila kuchao ili kutimiza malengo yetu.
Yaani usipoenenda kwa Roho, manake usipotembea na Roho kuna vitu hautavitimiza.
Maisha hapa sio rahisi, asikudanganye mtu. Ni kutii na kutia bidii.
Manake bila kutembea na Roho wa Mungu kuna mambo ambayo umetoka nayo mbinguni, kuna baraka umebeba.
Mungu atusaidie. Ukituona tunapendeza, lakini hujui, huelewi ni saa ngapi tunaamka. Machoni pako tunakosha, tunavutia, lakini kiukweli ni kwamba wengine wetu hatulali mapema hata kama tumechoka.
Ukiacha tu kutembea na Roho, kuna mambo ambayo unatamani uyaone hautayaona. Ehe.
Kazi haziishi kwa sababu tunalipwa.
wala hamtazitimiza kamwe
Afadhali punda anayetumia shingo na mgongo
Anasema wala hamtazitimiza kamwe.
tamaa za mwili.
wake.
Kumbe mwili unazuia mambo ya Mungu ambayo yamekuja na Roho wa Mungu.
Tukikumbuka nyumbani, tumeacha watoto wetu wanahitaji kula, ni haki yao kusoma, mavazi ya kuvalia, kutembea uchi ni aibu kwetu.
Angesema amina Wapentekoste wengi hapa. Wapentekoste wanasema unataka useme mpaka Bwana Yesu asifiwe.
E Mungu, tupe moyo wa chuma, tuendelee kuvumilia.
Hapa ukisikia point unaitikia mwenyewe.
Ipo siku mambo yatakuwa sawa.
Kama uelewi kaa hivyo, vuwe kama sanamu. Unavyoendelea kuhudhuria kwenye masomo utaelewa. Sema amina. Wewe hudhuria tu ibada utaanza kujua. Maana hata mimi nilikuwa mwanafunzi kama wewe. Sasa anasema tukienenda kwa Roho kuna vitu vitatimia haraka, lakini tukiacha kiroho kuna vitu havitatimizwa. Lakini tukienenda kwa mwili, anasema kamwe vyote tunavyoviwaza hatutaviona. Yes, come on now. Leo ni siku ya uzima ndani ya watu ambao wanataka uzima. Haleluya. Ehe, twende.
17.
Yes.
Kwa sababu
Angalia, anasema msipofanya hivyo. Namuona Andolila amefika huyo. Nimesema yeye hivi anasubiri mziki, ndio amefika saizi, mziki haujapiga. Ameona ni muda unaenda. Nimekutolea mfano sana hapa. Na nimekutolea mfano sana. Nimesema Andolila na roho ya kuzira, hataki kuambiwa ukweli. Na kwa sababu hatakagi ukweli, na Dar es Salaam alirudi, aliacha kazi kwa sababu ya kuzirazira. Si nimesema hivyo? Nimesema kama unazira una roho ya umaskini. Kwa hiyo hapo na mwenyewe nimfungue, amechelewa ujumbe upate. Simseme amina jamani, baba yule anafundisha ukweli. Aya, anasema basi hapo 17, anasema 17. Haya, twende mwanangu.
Kwa sababu mwili hutamani,
Angalia, kuna sababu. Mwili unatamaniki sana. Yaani kuna vitu gari wakipita unasema hili gari ingekuwa la kwangu, nyumba ingekuwa ya kwangu, sikongongo hiyo ingekuwa ya kwangu, suti ile ya Nabii Sengi ingekuwa ya kwangu. Ni unaonaje ningependeza kama kiatu cha Sengi? Lakini hivi vitu ni mwili unasema, maana roho isiposema hivi vitu hauwezi kuvipata. Nasema roho ikitabiri vitu vinafanikiwa. Mwili ukitabiri hauna matokeo yenyewe. Haya, twende msomaji.
kwa sababu mwili hutamani
Kwa sababu mwili una tamaa, unamzuia roho asikuongoze.
ukishindana na Roho.
Amen. Amen.
Nimesema chochote unachokiona kwa mwili ni matokeo ya rohoni.
Amen.
Sijui naeleweka leo.
Amen.
Kama nimelewa pombe sijui, maana waliwaambia wale jamaa mmelewa pombe. Si leo ni siku ya kilevi jamani? Hamjui? Hawajui. Hapa Wapentekoste hawajui. Leo ni siku ya kileo, ya kuchanganyikiwa. Eh?
Siku ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
Leo si siku ya pombe jamani, ya kilevi. Wale watu waliokuja Kapunga watasikia leo, wanasema hao unasikia vichaa hao. Wamelewa hao, lakini mimi nitawajibu muda wa kunywa haujafika. Si ndio? Somebody say hallelujah. Roho Mtakatifu alipowazukia watu wakatokea wakasema hawa wameelewa kilevi. Kwa maana siku ya leo ni ujazo wa nguvu zinazoongea lugha ambazo hazipo duniani. Sasa anasema kwa sababu mwili, kanuni ya mwili ni kuzuia roho isitabiri. Mwili unatangulia kufika. Unaposema roho sema, mwili unakwambia nenda tu fanya, utafika. Unapofika unashangaa, mwili unasema siwezi peke yangu, siwezi mimi.
Amen.
Unakuta unaanza kusikia uchungu, mwili unasema kazi imenilemea, mwambie huyu wa ndani labda ndo ataweza kupita hapa.
Amen.
Leo naona watu wanasafiri. Amina. Naona wanasafiri, beba gari la mbinguni waanze kutembea. Sema amina wewe. Anasema kwa sababu Shindana na roho. Roho imetoka mbinguni, limwili ni matope ya hapa. Hivi wote vinavyoona hivi ni matope, vinavyoua watu ni matope, vinavyofanya uzinzi ni matope, vinavyotongoza ni matope, kinachokupa hamu ya kunywa ni matope. Lakini kinachoendesha hivi vitu ni roho ya mwili imeingia ndani ya moyo wa Mungu. Roho ya mwili na mawazo yake na tamaa zake, shetani ametua kwenye moyo wako, anakuendesha sivyo Roho wa Mungu alivyotakiwa kuendeshe. Anakuendesha kinyume cha mafanikio, kinyume cha furaha, kinyume cha faida, kinyume cha neema na upendo. Haleluya. Twende mwanangu msomaji.
Na roho kushindana na mwili.
Roho ina uwezo mkubwa wa kushindana na mwili, lakini mwili nao una nguvu kubwa ya kuisukuma roho. Kwa maana hiyo, ngoja nisikilize huko. Kwa maana hiyo nisikilize. Chochote unachoona kinatembea, kuna roho inakisukuma. Nimeeleweka? Naweza nikamaliza sasa hivi. Nasema hivi, yani ukiona kitu kinatembea na wewe kinakufurahisha, kuna roho iko ndani inakisukuma. Ukiona kuna kitu kinatembea kina slide, kuna roho ambayo iko ndani yake inakislidisha. Kina yumba yumba. Kuna roho ambayo iko ndani. Roho. Ukiona unapenda maombi, Roho wa Bwana nijaze, Roho wa Bwana nijaze, Roho wa Bwana nijaze, Roho wa Bwana nifurike, nipe neema na upendo, nipe hekima na maarifa, nipe neema ya uvumilivu, nipe neema ya kushinda majaribu. Ile roho inaomba muda mrefu, kuna roho inasukuma hayo maombi. Kuna roho inasukuma hayo maombi. Ukiona unapenda sana mke wako, kuna roho ambayo inamsukuma kumpenda. Ukiona kuna roho inamchukia, kuna roho ambalo liko ndani, lile limnyama lile lina mabawa saba na lina pembe saba na lina macho saba. Hilo liko ndani halionekani. Haleluya. Sema amina wewe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ay, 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 wangapi wananielewa? Setie mic ya Kendi. Hii mic sielewi ya Kendi. Setie mic ya Kendi mwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi natakaga vyombo ambavyo vina mimi vinanishawishi kuokoka. Sasa vyombo hata mimi siokoki na nakuwa. Aya, aya twende.
Kwa maana hizi zimepingana.
Kwa maana kuna neno maana, yani kuna neno maana, kuna maana. Amezungumzia roho, amezungumzia mwili. Hapa anakuja maana, anataka atanakilishe maana yake. Kuna maana yake. Ehe.
Hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Angalia anachosema hapa. Maanake iko hivi, Roho wa Mungu asipokuwa na nguvu. Tunaposema Roho Mtakatifu ni nini? Tunazungumzia neno la Yesu likae kwa wingi ndani ya mtu. Chakula cha Roho Mtakatifu ni neno la Biblia ambalo limekaa ndani yako. Roho Mtakatifu anafuata ujazo wa maarifa ya Biblia.
Yes.
Maana Biblia inasema hivi, asiye nacho na kile alicho nacho atanyang'anywa. Unafahamu nacho? Yaani Mungu anaashiria aliye na maarifa na neema na neno la Mungu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo.
Amen.
Anasema huyo atazidishiwa na kuongezewa vyote.